Mradi huu kwa hapa Tanzania katika hospitali yetu ya Bugando umeanza mwaka 2017. Na kwa nini ulianza? Ni kwa sababu tulifanya utafiti katika data zetu ama taarifa tulizokuwa nazo, tukagundua kwamba tatizo la saratani ya mapafu lilikuwa halionekani kama ni tatizo kubwa, lakini kilichokuwa kinachangia kwa kifupi ni kwa sababu kuna tunasema kitaalamu interplay, symptomatology interplay, ama mwingiliano wa dalili za saratani ya mapafu pamoja na magonjwa ya kifua kikuu. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano mkubwa kwamba wagonjwa wengi walikuwa wanatibiwa kama kifua kikuu na wakati ilikuwa ni saratani ya mapafu. Sasa mradi huu ulivyoanza, tulichokifanya cha kwanza, tulijenga uwezo kwa baadhi ya hospitali ambazo zinazunguka Bugando, tukakaa nao kwa ajili ya kufanya mafundisho, tukawaeleza ya kwamba kuna uwezekano mtu kasema ana kifua kikuu na hana kifua kikuu akawa na saratani ya mapafu. Tulivyojenga uwezo wale watumishi wa idara ya afya maeneo yanayozunguka Bugando, tulichoshangaa ni kwamba walitutumia wagonjwa wengi sana ambao wamewatibu kama kifua kikuu mara moja, mara mbili ama mara tatu. Tulivyofanyia vipimo vya CT scan ikagundulika kwamba wengi wao walikuwa na vivimbe kwenye mapafu, na baada ya kutoa tunasema biopsy ilionekana wana saratani ya mapafu. Kwa hiyo wengi wao tuliowagundua waliweza kupata tiba. Mfumo wetu wa kurifaa wagonjwa kuja hospitali ya kanda kama hii kidogo na hatua nyingi za kupitia, lakini sisi tulichokifanya tukajaribu kuvunja hizo hatua nyingi za kupitia zikawa chache, ili kusudi mtu aweze kutufikia mapema, tatizo lake ligundulike mapema, apate huduma mapema na tuweze kupata matokeo mazuri mapema zaidi. Kipindi cha nyuma wagonjwa walikuwa wakileta au wakifanyiwa vipimo wakatolewa nyama kwa ajili ya kuchunguzwa igundulike kwamba wana tatizo lolote la saratani. Majibu yalikuwa yanachukua muda mrefu kidogo, lakini kupitia mradi huu kwa sasa hivi Bugando mgonjwa tangia anatolewa kile kinyama mpaka anakuja kupata majibu, tumefupisha sana siku. Kwa sasa hivi uwezekano upo wa kupata majibu yake ndani ya siku 7 mpaka siku 14. Kwa hiyo kupitia hapo tumegundua kwamba tatizo la saratani ya mapafu lipo na ni kubwa. Sasa tunajenga uwezo pia kwenye baadhi ya jamii kwa wananchi ili kuweza kujua, badala ya kusubiri kuugua waweze kujikinga au kukaa mbali na visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha saratani ya mapafu. Idara ya saratani katika hospitali ya Kanda Bugando imeanza mwaka 2008. Daktari alikuwa ni mmoja, manesi watatu, msaidizi wake alikuwa ni mmoja. Lakini tangia kipindi hicho mpaka sasa tumeendelea kujenga uwezo, maanake kuna nurses wengi wamejifunza mambo ya uelewa habari ya saratani zaidi ya 40 mpaka 70 wako idarani kwetu. Kuna madaktari ambao wamekwenda kuspecialize, ni madaktari bingwa magonjwa ya saratani si chini ya 10 wako katika idara. Kuna madaktari pia ambao wameenda kusoma, kuna baadhi ya fani kama zinaitwa interventional radiology, maana yake wanafanya vipimo tunasema kitaalamu less invasive procedure ili kupata diagnosis ya mgonjwa bila kumexpose kwenye procedure zile kubwa kubwa, nao wamekuwa trained. Jamii inapaswa ifahamu ya kwamba kansa inatibika, na kama kansa inatibika tunasisitiza ya kwamba wajitahidi kuwahi hospitalini pale shida inapotokea. Lakini ukiachilia hilo jambo la msingi sana, tunashauri zile saratani ambazo vipimo vinaweza vikafanyika hata kabla mgonjwa hajaugua, tunasema screening. Kwa mfano saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti, hata saratani za tezi dume. Kwa hiyo watu tunawashauri wawe na tabia na utamaduni wa kucheki afya zao kabla hata magonjwa hayajaanza.